Kuja, kuja. Hebu uzoom. Kuja hapa hapa kwa kona. Uzoom, sawa? Tulia Purity.
Naona ni yeye. Naona.
Tulia.
Naona ni yeye. Hapo hakuna kitu ingine. Naona vitu zenye wanafanya.
Tulia nione ni nini inaendelea.
Hey, hapana.
Tulia Purity.
Hapana, hiyo siwezi vumilia. Hey, hapana, hiyo siwezi. Hiyo kitu ni uchungu sana. Inaniuma. Hiyo lazima tu niende.
Purity tulia.
Ah, hiyo siwezi nyamaza. Hapana. Hey, guy, babe,
Ah, Purity.
Guy, hakuna.
Ma
Hey,
Nini wewe?
Mnafanya?
Wewe, Purity, wewe.
Mnafanya nini?
Ni nini?
Mnafanya nini?
Mnafanya nini?
Ah, Purity.
Babe, surely.
Tulia kwanza, tulia kwanza.
Rada, hakuna. Hapana.
Hello, beautiful people. Welcome back to my YouTube channel. My good name is Wambui. To our new followers, don't forget to subscribe, hit the bell button, share, like, and comment below. And to those of you who are new to this channel, karibuni, karibuni tena sana to my loyal, loyal fans. Nawashukuru sana for the love and the support that you've been giving. I love you and I appreciate you. Na kama kawaida guys, you know, tushafika 26K subscribers. Actually naona ni kama tumefika 27K and I'm grateful for that. Naona how we are supporting massively because ukiangalia within a month tushapata another 1000 subscribers. Asanteni sana na muendelee na hiyo moyo, na kama kawaida venye nashinanga nikiwaambia, the moment umeingia kwa comment section umepata mtu anasema to grow pamoja, go like their page, go subscribe to their page, na I know we gonna grow together, si ndio? Na without even forgetting, niko hapa pia so that I can talk a little bit about the way things are happening, people about Senior Dave, ya hata nyi mnajua amekuwa akitafutwa na sahii nasikia timu iko Lamu, and the only thing we can do right now ni kuwaombea. Naona already washafika, safari imekuwa salama. For us ni kuwaombea, kuwa support financially, even spiritually, tukue tuko na wao, tunawaombea, na wakianza tu ile harakati za kuanza mipango ya kumtafuta, Mungu akuwe na wao, awaongoze, kusikuwe na ajali yeyote, na wale ambao wako involved, sheria ichukuliwe, kwa sababu I know the family and people around him, najua they are going through hard time, na si poa kushindanga tukisikia kidogo tukikakaa hata hatujarest kidogo, wamekuja wamevamia Senior Dave. Na bravo, ajue yeye sio Mungu. Mungu ni mkubwa kuliko venye yeye anafikiria. So this time round ajue watu wamekasirika na ajue God is there and God is gonna work miracles. Sasa sidhani ati yeye ati he's above God. It can never happen and it will never happen. Na hata haijawahi sikikana mahali. So langu ni kuendelea kuwahimiza, you support them financially, you support them na maombi na mambo itakuwa tu sawa, si ndio? Na kama kawaida mnajua mimi sikosangi guest. So niko na guest wangu hapa, nitampatia chance atusalimie, atuambie anaitwa nani na atuambie sababu yenye tuko naye hapa, si ndio? Sasa unaweza salimia fans wetu pale?
Poa sana. Yeah, hi guys, mimi naitwa Purity Shazia. Natoka maeneo ya within. Na leo nimekuja kutembea huku but sijui place vizuri.
Pia sisi hatuijui sana, nataka utuambie shida ni gani?
Shida yenye imekuja mahali nimekuja hapa ni na doubt like my mom. Ah, okay, my husband ako na mpango ya kando na ilianza hivyo kitu 3 weeks hapo hivyo kuendelea. So kwa nyumba imekuwa ni hakuna food, hakuna chakula na ukimuitisha kitu Analeta shida hadi story na phone inakuja kama amezima, anatoa laini anapeleka kule nini, yani anaficha laini Ya sim card zake.
Analeta shida. Ya sim card zake.
So ukijaribu kumuuliza ni vurugo tu kwa nyumba. Yeah.
So wewe umetake initiative ukaona unataka kujua what is happening with him. Ushaimuuliza?
Yeah, nikimuuliza tunavurugana.
Ni mavurugano tu, vita kwa nyumba.
Vita, hatuelewani, kupigana. So that's why nimekuja hapa. Nijue yani huwa namshuku lakini sijaimpata.
Okay.
Yeah.
So unataka kujua what is happening.
Ndio nataka kujua sasa ukweli.
Na mko married for how long? Mmekuwa married for how long?
Tumekuwa married 3 years.
Do you have a kid?
Yeah.
Uko na mtoto ama watoto?
Yeah. Niko na mtoto.
Uko na mtoto?
Yeah.
And you've been do you know the lady mwenye ana cheat na yeye ama you don't have any idea?
No. Sijajua bado mwenye ana cheat na yeye, lakini kubehave kwake inaonyesha ana cheat nje.
Hapo mbeleni ulikuwa umesema about your mother.
Yeah.
What is it about your mother? Ama is the lady that you're telling us?
Okay. Okay, my mom huo nini wanakwanga like a friend sana.
They are so close.
Yeah. Sio kama ni nini kama mother-in-law.
So unashuku mama yako ama unashuku mtu mwingine? Juu sasa nataka tukue clear. Juu usinifiche anything, sawa? If it's your mom, you tell us it's your mom. If it's your friend, you tell us it's your friend. If it's your sister, pia utuambie ni sister yako. So who is the person? Na kama unajua pia utuambie, ndo hata tukitoka hapa tujue tunaenda na angle gani, sawa?
Yeah.
So which is which?
My mom.
So it's your mom.
Yeah.
Is your mom who has been cheating with your husband?
Yeah.
Okay.
Mi nimekuja kuambia about
So nataka tu ku honest na mama yako. Juu mimi kama ni kwa mama yako unanipeleka uniambie.
Kwa- Yeah. So mi niko about my mom, nataka kupeleka kwa my mom. Alafu na ebu ngoja kwanza, piki ni yake. Yeah, hiyo pikipiki ni yake. Na actual
Ebu kuja tu, ebu kuja.
Na actual nimekuwa nikimpigia simu inaniambia mteja, hiyo ni yake.
What do you mean pikipiki ya bwanako?
Pana, mi naijua vizuri hiyo pikipiki ni yake, na nimempigia simu for 3 days ago, ashiki simu.
Ashiki simu kiaji na ndo amepita hapa penye tuko.
Ashiki simu. Yeah, ni yeye.
Aje.
Nimejaribu kumpigia ashiki, na mi na doubt sana my husband.
Ebu leta hii simu.
Na mi naona ana cheat. Ni yake na ana cheat.
Ebu jaribu kumpigia.
Okay.
Ama tufuate hiyo pikipiki twende. Kuja, kuja.
Huyo mzee amekuwa akinichezea sana akili.
Sasa huko anaweza kuwa akifanya nini na pikipiki?
Bana, huyo mzee sasa hivi anaweza kuwa ameenda kumeet like girlfriend wake mwingine.
Ni girlfriend ama ni mama yako?
Ni mamangu.
Unajua pia wewe kuna venye unaninini unanichanganya.
Ni my mom, lakini sasa kwa respect. Unaona, sana hapo hivyo si yuko hakika kama ni mamangu, lakini nashuku juu kulingana na simu.
Okay, hii simu imekudirect wapi?
Ya, hii simu imedirect mali ameenda. Huku hivi.
Na huku ulijuaji tunaweza mpata huku?
Okay, nilitrack simu yake.
Umetrack simu ya mamako?
Yeah, nilitrack simu ya my mom na my husband.
Mbona usitrack ya bwana yako?
Ndio nione juu nimejaribu kuchunguza sijapata ukweli.
Njia huku?
Ya, iko kuna barabara. Juu nimejaribu kumchunguza sijapata ukweli.
Tupiteni huku.
Mamessage anavuta call, anazima simu akifika kwa nyumba.
Hebu tuharakisheni hiyo pikipiki siku imeenda mbali.
Anazima simu akifika kwa nyumba. Huku hivi ameniacha na mtoto.
Hebu jaribu kupiga simu yake umuulize kwenye yako.
So simu yake nilimejaribu kupiga lakini inasema mteja.
Iko mteja imezimwa.
Yeah, inasema tu mteja.
Na huku uone ni kwa vichaka vichaka mahali tunaenda.
Hapana, huku hivi nde juu unajua sasa nini?
Wewe ushai kuja huku tena?
Sijawahi kuja, lakini ni direction ya simu njo nilikuwa nimeitrack.
Hebu leta hii simu yako.
Lakini sasa huyo mzee, lakini nashuku sana ako na mamangu mzazi kulingana na ma message na ma call.
Na sasa mbona ulikuwa unakataa kusema hivyo mapema?
Kulingana na call zenye wanaongea huku hivi kuchat usiku kwa blanketi, akiniona anaficha simu.
Sasa tutafuata njia gani?
Twende na hii.
Ngoja.
So anaficha.
Hii I think ni ya huko ni kwa watu wa chang'aa, si ndio? Kuja twende hivi.
So anaficha vitu kama hizo, ukimwomba pesa anakwambia hana pesa.
Na mama yako mwenyewe ulishaimuuliza kuhusu hiyo story?
Hajafanya kazi. Mama yangu nikimwambia anasema ako business zake nje, yeye ni mtu mzima, huwezi mcommand. Yes, ni mamangu amenilea na akanibeba kwa tumbo miezi 9. Sasa hapo hivyo akiniambia yeye ni mtu mzima,
Usilie, tulia, sawa? Usilie na usikuwe na nini.
sasa akiniambia ati yeye ni mtu mzima, hapo siwezi mfuatilia sana juu of course ni mamangu.
Twende hivi, twende hivi.
So lakini tabia kubehave kwake na mzee karibu kuongea, kusmailiana, hata wakikutana kusalamiana, wanasmailiana, wanahagiana, vitu kama hizo.
Kuna pikipiki imewekwa pale, sijui kama unaweza iona, unaizoom. Sijui kama ni hiyo. Alafu huku kunapita pikipiki mingi.
Naomba saidie na hapo.
Hebu twende.
Yeah. Hii ndio place yenye nimekuwa nimetrack kwa simu zao.
Ushai kuja huku tena ndo nakuuliza, cause inaonekana ni kama unajua huku.
Huku, okay, huku hivi nilikuwa nimetrack simu yao.
Ya nani specifically?
Nilikuwa nimetrack ya my mom.
Hii yenye iko hapa ni ya nani?
Hiyo yenye iko hapo hivyo ni ya mom, ndio iko hapo ndani.
Ngoja, tulia. Na ndo tusiende hapa na tukue na akili, tujue ni wapi. Ngoja hao watu wa pikipiki wapite. Lazima tujue ni wapi tunaenda.
Hebu nipe hiyo simu kwanza.
Hebu ngoja, lazima tujue ni aje.
Hapana, hapana, leta.
Cheki, cheki.
Hapana, hakuna, hapana, hiyo haiwezekani.
Tulia. Si tulia. Hebu unajua, ngoja utaendaje kule na wakuja kuja.
Hapana, hii ni pikipiki ya mzee yangu, lazima nijue wako na nani huko.
Kuja kidogo kidogo. Sawa, unajua tutaenda lakini hii ndio unataka tuende nayo, tutaenda aje?
Hapana, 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 hiyo siwezi, siwezi.
Tulia, tulia. Sasa huyu atasaidika aje shuali?
Hii ni pikipiki ya mzee yangu na nataka hakuna.
Tulia. Unaitwa nani?
Mi naitwa Purity.
Purity, tulia. Tumekuja.
Siwezi,
Ebu, unajua nitakata hii kitu na nikose hata kurekod.
haina shida, unaweza kata, haina shida.
Okay, tulia basi. Acha nikwambie venye kuja hata tunashout hata maybe watatusikia.
Mimi
Tufanye hivi, lazima tuende na strategy. Sawa? Sawa.
sawa, sawa.
Najua uko na hasira. Lakini wewe kufanya tunaenda unaenda huku, okay, tutawapata alafu lazima tukuwe na strategy, sawa?
Si nikishawapata nitaenda.
Wacha tufanye hivi. Ukiwapata utaenda kuambia nini? Hivi, unajua tuwezi enda pale venye unafikiria.
So nataka nifanye aje?
Tulia, tutafanya hivi. Hakuna venye tutaenda tubaji pale.
Hapana Wambui, ni nini yenye hapo hivyo utaniambia na ni bwanangu?
Tulia. Sijakata ni bwanako.
Assume ni wako.
Ni sawa, ni bwanako. What I want to see, okay, na kama wamesimama pale hakuna kitu inaendelea. What am I supposed to do?
Hapana, hapana, anafanya nini hapo?
Aya, tulia, Purity, twende.
Anafanya nini?
Unajua tuwezi pitia. Okay, kuja.
Anafanya nini?
Hebu come, kuja.
Lazima nijue, hata kama hakuna kitu anafanya, ni lazima.
Sawa, tulia basi. Sawa, tulia.
Sikatai.
Tulia.
Hapana, hiyo siwezi tulia. Siwezi kabisa. Juu imekuwa madharau sana.
Tulia kidogo. Sawa, sikatai, tulia.
Hapana, hapana, hakuna.
Tulia, tulia, tulia Purity.
Hapana. Hiyo siwezi.
Sawa. Nyamaza. Sasa tukionekana tuna nini?
Haina shida, but ni uchungu.
Kuja, kuja, ni kuja nyuma yangu. Tulia, sawa. Simama pale.
Ai, hapana.
Hebu kuja. Ngoja niangalie.
Hapana.
Tulia hapo. Ngoja niangalie ni nini inaendelea.
Sawa.
Kuja, kuja. Hebu uzoom. Kuja hapa hapa kwa kona. Uzoom, sawa?
Lakini unaona ni yeye.
Tulia Purity.
Unaona?
Tulia.
Unaona ni yeye. Hapo hakuna kitu ingine. Naona vitu zenye wanafanya.
Tulia nione ni nini inaendelea.
Hey, hapana.
Tulia Purity.
Hapana, hiyo siwezi vumilia. Hey, hapana, hiyo siwezi.
Sasa unaongea sana kwa nini?
Hiyo kitu ni uchungu sana. Inaniuma. Hiyo lazima tu niende.
Purity, tulia.
Ah, hiyo siwezi nyamaza. Hapana. Hey, guy, babe.
Purity.
Guy, hakuna. Hey, ebu.
Nini
Ni nini mnafanya?
Wewe? Wewe,
Mnafanya nini?
Tulia.
Purity wewe. Ni nini?
Mnafanya nini?
Mnafanya nini sisi
Guy, babe, surely.
Purity, Purity.
Hebu tulia kwanza,
Rada,
Shughuli ya church ni
Pepe tulia kwanza, Pepe
hakuna.
Purity.
tulia kwanza.
Hapana.
Tulia kwanza.
Unanishika hivyo mimi mama yako?
We, mamangu kitu gani?
Wewe, sitaki hivyo.
Mamangu una respect.
Unanishika aje? Una adabu na mimi?
Tulia kwanza Pepe, Pepe
Unafanya nini na
Hauna heshima.
tulia kwanza,
bwana ya mtoto yako?
Mama Purity,
Kwani si tulikuwa tunashughulikia mambo
tulia kwanza.
Unafanya kitu gani?
wewe? Ni nini baya sasa unanishika?
Purity, Purity.
Mnahagiana?
Hata huna adabu unanishika
Eh,
Purity, tulia.
aje wewe?
hapana, hakuna.
Tulia kwanza Pepe.
Unanishika aje kwanza mtoto huna adabu wewe?
We, hapana.
Sasa nafaa nikuchape eh?
Eh, eh,
Madam, sasa madam, mbona unapigana?
Hapana, huyu
jaribu.
Madam.
msichana wangu lazima nipigane.
Wewe unafanya nini hapa?
Tulia, tulia.
Huyu ananipa
Hakuna.
Sasa ni nini shwali?
Kwa nini umezima simu?
anashika aje mzazi wake?
We, unafanya na bwanangu?
Wewe, una adabu watoto wa siku hizi hamna heshima.
Watoto wa siku hizi nini?
Purity, Purity, acha
Wewe tumetoka mambo
Eh, hapana.
wacheni vita.
ya church ni nini sasa
Ah, hapana.
Mama Purity.
mtoto wangu?
Church ni nini?
Sawa,
Huyu ni kijana wangu.
We, mamako nini?
sawa, sawa, sawa.
Hapana,
Ni sawa.
Hakuna eh, we.
sitaki hivyo. Hebu muongeleshe akuwe na adabu.
Purity. Purity, tulia, sawa? Hebu ona hata unatoa mtoto wako damu
Eh, hiyo na hapana.
Eh, juu amenikosea heshima na nishika.
shuali.
Heshima gani na wewe uko na bwana mtoto yako?
Unanishika aje?
Hapana, hatujakataa.
Hatuoni watu, kuna watu wamejaa.
Na si utafute mzee wako.
Okay, nyinyi mbona mko hapa basi?
Tulikuwa tunashughulikia mambo ya church, ni shughuli tulikuwa tunaongea.
Mambo gani?
Shughuli ya kanisa, madam, hatujakuja na ubaya,
Eh.
Hakuna,
sawa?
Hapana, huyu mtoto amenikosea heshima, sipendagi hivyo.
hakuna. Ona damu, ona.
Kwanza huyu ni mtoto wangu na unakuja kuniaibisha aje mtoto
Pepe tulia kwanza.
Hakuna.
Hebu oneni sasa hasara mnaleta.
Kwanza ondoa watu wa media kwanza,
Pepe tulia
Siwatoi,
hapana, huyu ni wa kina nani
kwanza.
siwatoi, sitoi,
hapa?
Tulia, tulia.
Tulia, tulia. Hebu leta nipatie hiyo
siwatoi.
Hapana,
wipes.
Sawa, utafanya?
utaondoa, sitaki ujinga.
Tunafanya
Hapana,
Tulia, tulia.
Hakuna, wewe
Pepe, tulia, tulia kwanza.
Sawa, mama Purity, tulia, sawa?
niachane. Hakuna.
msichana hana adabu.
Tulia.
Tulia kwanza.
Wewe ndio una adabu.
Nipatie kitu.
Nafanya nini na kijana wangu?
Mada, wewe una date na kijana.
Mimi najua huyu ni bwanako, tuwezi tukaongea.
Ni sawa, ni sawa.
Bwanako nini?
Sasa na
Mtu hawezi akaongea na msichana
Hebu tulia.
mamako, siwezi na
wake.
Hakuna,
mamako.
Eh?
hakuna.
Mimi siwezi na mamako.
Hapana.
Oh.
Sitaki hivyo.
Wacheni tujue ni nini inaendelea.
Hakuna.
Mimi siwezi na mamake.
Unaniaibisha.
Na kuaibisha
Sipendi hivyo.
Wewe ni nani
Sasa naweza
nini?
kwanza?
Mimi siwezi, mimi ni bwana yake.
fanya nini na kijana wako?
Na mnaagiana nini?
Mama Purity.
Hapa tunaangana kwani umepata tukiagana?
Hebu kuja hapa Purity, hebu tulia hapa tafadhali.
Eh.
Siwezi nikamkaribia.
Mimi siwezi na mamake.
Hapana, si utafute
Eh,
Kuja madam.
wako.
Kuja
sitaki hivyo.
Ai.
Hebu muongeleshe vizuri.
tafadhali, kuja. Acheni vita.
Hapana.
Hapana, sitaki.
Mimi siwezi na mamake.
Oh.
Hebu tulia wewe.
Asitamuumiza vizuri.
Mama Purity.
Hey.
Sitamuumiza.
Mama Purity, tulia. Sawa, tulia.
Mimi nakupenda bwana.
Hebu tulieni tafadhali.
Uongelee huko. Mimi sitaki kusikia hiyo ujinga mko nayo.
Surely ni nini inaendelea kati yenu?
Mimi siwezi na mama.
Tulieni basi. Purity. Purity.
Enda huko.
Purity tulia, sawa? Tulia.
Kwangu tena.
Sawa. Lakini kama bwanangu.
Jamani.
Mimi sasa mama yake.
Si unyamaze wewe na tumekupata. Sasa mbona una shout?
Hapana, mimi sasa mama yake.
Una shout kwa nini? Why are you shouting?
8GB na 1GB.
Hebu tulia.
Hata una adabu.
Purity. Acha nikuweke hii hapa, tulia. Hebu shika hii.
Oh, ni mama ya nani?
Wache sasa umeumiza msichana wako bure ati juu ya vitu.
Amekosa adabu.
Sasa unajua tulieni basi.
Mama yake, siwezi piga mama yake story.
Ni wewe ndio una adabu.
Jesus of Nazareth. Wewe ni nani kwanza?
Wewe kwanza leo usiingie kwangu.
Mimi bwana yake.
Tena
Mama Purity. Mama Purity.
Sawa, nitakaa na yeye.
Heshima sana wewe.
Sawa.
Sasa wacheni hiyo vita.
Mimi siwezi na mama yake.
Wewe mbona unaongea sana?
Sina makosa. Tulikuwa tunapiga
Hebu tulia Purity.
Hakuna hapo makosa na story. Wewe umeniacha kwa nyumba bila chakula na mtoto mdogo.
Chakula nilikuachia.
Hata unakuja ku waste time yako na huyu mwanamke huyu. Unadeza madailo wangu. Madailo wako. Hata una adabu.
Wewe, si unyamaze, ni nini?
Hatutaambia nani?
Nani kwake?
Babangu ako wapi? Na sungekuwa naye saa hizi. Na sungekuwa naye.
Sawa, Purity.
Na sungekuwa na babangu na huyu ni nani?
Nyamaza, si you keep quiet ama you go.
Watu babake ako wapi?
Tulia, tulia Mama Purity.
Hana heshima na mimi.
Purity, relax, sawa? Utulie, sawa?
Sawa, siwezi tulia akiwa.
Umemuumiza, ni sawa, wewe ni mamake hatujakataa. But what I want, oneni watu wamejaa huku ati juu ya vitu kama hizi.
Amenikosea heshima na
Sawa, sikatai, sikatai. Sawa. What I want ni mnajua hata mnasahau watu wamejaa huku juu ya hii kelele mmeleta huku.
Yeye amekuja nini?
Si, unajua she's your wife. Amekuwa akikuuliza kuhusu mama yake.
Alikuwa ananiuliza lakini mamake anapiga na hii story.
Alafu?
Leo amekuja huku na
Story gani?
Story gani? Na watu huku wamewapata.
Hadi kwa simu.
Nani? Relax.
Hadi kwa simu.
Unajua shida ni gani? Mama
Kwa sababu unanizimia simu.
Unajua, Purity.
Ushiki simu yangu.
Sijazima simu, simu iko on.
Hebu tulia.
Yuko on.
Unajua swali moja ni watu wamejaa huku wamewa. Huu madam si anaona mkishikania hapa.
Eh, no mnakataa, mnapinga nini? Mnashikana nini?
Watu wanaona
Wewe umeshinda kwenda kushikana na babangu na kuja na mwanaume.
Sawa, Purity. Purity, usimpige Mama Purity.
Ati nini?
Mama Purity, tulia.
Eh, sikuogopi.
Tulia.
Hata kama ni mamangu sikuogopi.
Purity, tulia, kaa hapo, tulia.
Ai, eh.
Wasichana wa bandi
Hata kama ni mamangu sikuogopi.
Mama Purity, Mama Purity, nataka tusolve mambo kama mature people.
Ai. Eh.
No, Purity tulia. Sawa,
Wewe ndo hujui kuongea na msichana wako.
Basi.
Babake ako wapi? Atajui babake.
Na sungeenda mali yako. Na sungeenda mali babangu wako.
Mama Purity, nimekuja na huyu msichana wako.
Ai.
Hata unajua kwa nini we are filming? Do you know why we are filming?
Know.
Then you could have asked first, kwa sababu kitu moja amefanya ni makosa. Amekuja kuuliza swali, umemgonga, umemuumiza hadi uso.
Angekuja kwa upole.
Upole gani? Upole gani? Upole gani?
Ni sawa, ni sawa, ni mtoto wako.
Unaweza shika mzazi wako.
Heshima ya nini? Wewe hata utaongea hapo. Funga mdomo.
Tulia, tulia, tulia.
Wewe.
Hiyo ni sana amenishika.
Sawa.
Nini?
Kwanza useme nitamtandika.
Purity,
Haina shida, sikuogopi. Karibu.
Purity, tulia, sawa.
Karibu.
Tulia.
Wewe.
Hebu kuja, tulia hapa.
Mwambie anifungie mdomo.
Sawa, sawa, tulia hapo.
Funga mdomo.
Tulia hapo.
Tulia kwanza.
Mwambie babangu ndo unashikana na kijana.
Ni sawa, tulia.
Hata una adabu. Hii age yako na huyu mtoto mdogo.
Sawa. Mama Purity, mimi sijui wewe ni kama ni Mama kuja tafadhali. Mimi nakuheshimu na sitaki tukae ni kama mimi sitaki tu already tusha create attention huku. Watu already wamejaa huku wamekupata. Mimi si mimi peke yangu si umesikia hata hapa behind wanasema nini? Watu walikuwa wanashikania hapa.
Sitaki kujua.
Okay, sawa.
Ni kijana wangu na ni bwana yake.
Can I ask you something? Can I ask you something?
Yeah.
Wewe ni mamake Purity. Purity, come here.
Eh, mimi huyu ni msichana wangu, huyu ni first born wangu.
Mimi usiniite mtoto wako.
Sawa, Purity, tulia.
Usiniite, usiniite.
Na nimemzaa.
Hujanizaa.
Sawa, wewe ndo mzazi.
Unasikia venye anaongea?
Mama Purity, please.
Hana heshima.
Please, nakuomba.
Kabisa. Unafanya nini?
Hana heshima.
Wewe na utaongea heshima nini?
Tafadhali.
Unafanya nini na mamangu?
Purity. Purity, tulia.
Kwa kichaka, kwa kichaka. Na kwa nini hamngekaa kwa nyumba?
Wale wanapita.
Kwa nini hamngekaa kwa nyumba?
Okay, mnafanya hii kitu inakuwa issue kubwa kwa sababu ya kitu moja. You don't want to listen to each. Sawa, tumewapata venye tumewapata.
Amenikosea heshima.
Ni sawa, ni sawa Mama Purity.
Hana heshima na
Pia wewe una heshima na bwana yangu.
Purity, Purity, tulia.
Right kumshika.
Tulia, tulia.
Na sio tunamshika
Sawa.
Bwana yako.
tunapendana.
Ni bwana yako?
Okay.
Lazima tu discuss mambo ya church.
Enda shika bwana yako.
Nyamaza.
Church pole pole kwanza.
Kuna harambee.
Yeah, harambee.
Tulia. Sawa.
Nataka
Tujue tunachanga aje. Sasa kuongea
Harambee Acha nijue ni nini inaendelea.
Harambee ya gani?
Sasa mkishinda mkishautiana hapa, tutajua ni nini inaendelea.
Sitaki kwanza ongea na huyu msichana wangu akuwe na adabu.
Okay, Purity, tulia kidogo
Heshima.
Eh, hapana.
tafadhali. Ah, ah, tufanye hivi sababu yenye limetuleta hapa ni kujua ukweli, si ndio?
Hapana. Eh.
Now what I want is for you to please calm down. Najua umekasirika.
Eh, hapana.
Sawa.
Mtu analeta kwa nyumba na mtoto bila chakula.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Anakuja kuwesti hapa.
Relax.
Chakula iko wapi? Kwa nini umezima simu?
Simu sijazima.
Hebu tuone na si umezima simu na kupigia simu umezima. Moto gani? Inaishanga ukiwa hapa.
Purity, Purity, I want you to calm down.
Ai, we.
Sawa? Tulia tafadhali. Relax. Najua inakuuma, but we are not going to solve things as you guys are mnabishana hapa. We ni mama Purity nimesikia, si ndio? Wewe ndio bwana ya huyu msichana, si ndio?
Yes.
Unaitwa nani?
Naitwa Mark.
Unaitwa Mark? Haya, ni sawa.
Hata usiniite bwana yako.
Wewe Mark, bibi yako amekuwa akikupigia simu?
Yes.
Ukasema uko wapi?
Nasema niko kwa nduthi.
Uko kwa nduthi ukifanya nini?
Nilikuwa napeleka mtu nilikuwa napeleka tu mtu mahali.
Ulikuwa unapeleka customer?
Eh.
Okay. Sasa kupeleka customer, si ndio?
Yes, nilikuwa naleta customer.
Ulikuwa unaleta customer.
Eh.
Na tukatai, bibi yako amekupigia simu?
Alimpigia simu.
Ukamwambia ni customer umeleta.
Yes.
Haya, about you madam. Umesema hapa mmekuja kuongelea mambo ya harambee ya church.
Yes.
Mnaendanga kanisa moja?
Yes.
Msichana wako akikupigia simu ulisema uko wapi?
Mimi nilimwambia niko church.
Ulimwambia uko kanisa?
Nilikuwa church.
Alafu
All of a sudden nikapatana na bwanake. Sasa tukaanza kudiscuss mambo ya
Ya kanisa, harambee ya kanisa.
Ya Sunday, coming Sunday.
Aha.
Eh. Sasa nashtuka kumpata kuniona anaanza kunishika ni kama mimi si mamake.
Okay, sikatai okay, sikatai unaweza kuwa na hasira pia yako na hasira zake.
Anaanza Sasa hiyo nisema nini?
Huyu msichana mahali tulikuwa tumesimama na yeye, umejua ametrack simu yako? Bring that phone. Umejua ametrack simu yako? Kwa sababu ungekuwa unajiuliza tumejuaje mko huku?
Ndio ninashangaa.
Eh, nilikuwa nashangaa hata pia mimi.
Ninashangaa.
She decided to
Kumaanisha ananimonitor kila saa.
Eh, lazima.
She decided to do that.
Eh, lazima.
She decided to do that after she realized there was something between you and the husband. Okay? That's when she decided to do that. Na actually venye tulipatana hakutaka kuniambia ni mama yake ana trace. Alikuwa ameniambia ni mwanamke mwingine. So she had to come clean aniambie ni mama yangu na sababu yenye inafanya mimi nisikwambie ni mama yangu ni hii na hii. She respects you but kuna boundaries yenye umepita anasema.
No. She doesn't have a respect. You don't respect my daughter.
Okay.
No.
Respect siwezi.
That's not a matter of, that's not respect. Hiyo si heshima.
Okay, how many times?
Heshima hata yenye nimekupea kwa nyumba.
Okay, how many times in a
Mpaka nimekupea heshima mpaka sasa hivi unakuja wewe ndio uko na heshima.
Unaweza nishika aje mamako, unaweza
Wewe ndio uko na heshima. Huyu ni mamako in law. Na unasema ati sina heshima, hata una heshima.
Nataka kuuliza, how many times in a week unaendanga kwa kina Purity? How many times in a week do you go to their place?
Twice.
Twice.
Yeah, only twice.
Kama mother in law.
Yeah.
Twice.
But I don't even sleep there.
You just go randomly.
Yeah.
Hata wakati hayuko.
Yes.
Why?
To see nijue wanakaa aje.
Kivipi?
Kiazina.
Hata hizi nipigia simu anakuja.
Mama yako anakujanga kwenu?
Sasa lazima niwajulie
Okay, sawa.
Anakuja kutembelea.
hali. Nijue
But unaishi mbali sawa.
Kutembea anakujanga kama si yuko. Kama si yuko.
Okay, Purity.
Sasa naenda niangalie mtoto anafanya nini juu mtoto anachua.
Okay. Anakuanga amekwambia ukuje.
Eh, anakuanga ameniambia nikuje.
Unakuanga umemwambia akuje.
Anampigianga simu akisikia si yuko ndio anakuja. Na akisikia anakuja anakujanga kama saa asubuhi.
Hapana, ni wewe unaniambianga uko kwa nyumba nikuje. Yeye ananiambianga, "Mama, mimi Kama Sasa nashindwa shida nini?
Ajua, anajua saa 7 anatoka. Anakujanga akijua masaa kama niko kwa nyumba.
Hapana,
Sawa,
Nikiwa kwa nyumba unakujanga ukijua natoka saa 7 unarudi unakuja kudate na huyu.
Ni kama
Mama Purity, tulia.
Umefidiwa fake.
Hakuna.
Hakuna. Okay, lisemwalo lipo. Sasa.